Mauaji ya aliyekuwa mtafiti wa masuala ya virusi vya korona, raia wa China aliyeishi nchini Marekani, yameibua hisia tofauti duniani, wengine wakihisi kuwepo sababu iliyojificha kuhusu kifo chake. Profesa Bing Liu mwenye umri wa miaka 37 wa Chuo Kikuu cha Tiba cha Pittsburgh huko Marekani alipatikana akiwa amefariki nyumbani kwake usiku wa Jumamosi. Wenzake walisema alikuwa karibu kupata matokeo muhimu ya utafiti kuhusu ugonjwa wa COVID-19, tukio lililosababisha kuwepo kwa maoni mitandaoni yanayoeleza kuwa yawezekana aliuawa, lakini polisi wanasema ni tukio la kujiua. Uchunguzi umebaini kuwa lilikuwa tukio la kujiua lililotokana na mgogoro wa muda mrefu wa masuala ya kimapenzi. Maafisa hao wanasema hakuna ushahidi wa kuhusisha tukio hilo na utafiti wake na mazingira ya sasa ya changamoto za kiafya kama watu wengine wanavyojadili kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Profesa alipata shahada yake ya kwanza na shahada ya uzamivu katika masomo ya sayansi ya kompyuta nchini Singapore kabla ya kufanya utafiti nchini Marekani. Aliwahi pia kuungana na wanabaiolojia wengine kufanya utafiti kuhusu kinga ya binadamu. Asia Gamba, Kwanza TV.